Karibu tena mtazamaji. Vijiji saba katika eneo la Solio kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya maeneo ambayo yanaathirika sana na kiangazi, na sasa wanaitaka serikali izindue miradi ya maji ili waanzishe ukulima wa unyunyizaji maji mashamba. Kutoka Nyeri tunaungana na mwandishi wetu Martin Munene kwa maelezo zaidi.
Kwa muda wa miezi sasa, wakazi hapa hawajaona mvua, huku mito ikinyauka, mifugo na wakazi wakiwa katika hatari ya njaa, kwani hata mimea wanayotegemea sasa haiko tena.
Ile njaa tuko naye ni ya ng'ombe, ni ya mifugo na sisi watu, kwa sababu hapa hakuna mvua, hakuna mavuno, hakuna kitu tunapata.
Wanaoathirika sana ni wakongwe, kwani wengi hawana uwezo wa kutafuta vibarua ili wajimudu wakati wa kiangazi.
Hawana chochote kwa nyumba, hasa wale wazee. Ningeomba serikali kama vile inafikiria kwingine kupeana chakula ya msaada, tafadhalini serikali kujeni haraka katika Solio Settlement Scheme, angalau msaidie hata wale wakongwe ambao hawezi wakatoka nje kujitafutia.
Na sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuzindua miradi ya maji ambayo itawafaa wakati kama huu, wakisema kwamba vidimbwi ambavyo serikali iliwachimbia haviwafai kwani havina maji.
Hizi demu hazina maana. Kungekuwa kama kungestahili kuchimbuliwe borehole. Kama ni borehole, pesa hizi zimechibua borehole, sisi hapa Solio tungekuwa watu wana chakula ya kutosha.
Kawaida hupokea chakula cha msaada wakati kama huu, lakini wanasema kuwa imekuwa muda mrefu tangu wapate msaada huo, licha ya kuwa huwa hautoshi.
Serikali inatupeanga haitoshi, hata sijui imefika hapa lini kupeana chakula. Tuko na karibu miaka 2 kama tulipewa chakula hapa wakati wa kampeni, na hiyo ilikuwa ni ya wakati wa siasa, lakini muda huu wote hakuna chakula tumepata.
Martin Munene, taarifa kuu katika vijiji vya Solio.